Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea leo kwa baadhi ya michezo kupigwa na mabingwa watetezi Simba Sports Club walikuwa pale mkoani Shinyanga kuumana na Mwadui FC katika dimba la Kambarage, mchezo ambao umemalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao la John Raphael Bocco kunako dakika ya 66 ikiweza kuihakikishia Simba kupata alama tatu katika mchezo huo. So far kuna mambo mengi sana ambayo yamejiri katika dakika 90 hizo, uchambuzi wa kile ambacho kimejiri, kile ambacho kimetokea, bao 1-0 Simba wakipata, kuna mengi sana ambayo yamejiri. Lakini pia baada ya mchezo kumalizika, zipi kauli za makocha, zipi kauli za manahodha wa timu zote mbili, lakini pia Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, yeye amezungumza nini? Kisha tutizame msimamo, ni pointi ngapi bado kwa Simba kuelekea kileleni, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kinadiskasiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. So far tunaangalie alichokisema Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, katika ukurasa wake wa Facebook pamoja na Instagram. Ama kawaida Haji Manara ameanza kwa kusema alhamdulillah, akimshukuru Mola wake, lakini pia akiweka wazi kwamba tunamfukuza mwizi wetu kimya kimya na soon tutamtia mkononi, huku akiambatanisha capture hiyo ya goli 1-0 ama hiyo scoreboard baada ya mchezo kumalizika na Simba wakiwa wameibuka na ushindi wa bao 1-0. Alichokisema Manara kinaashiria nini kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara? Tutautizama hapa kwa pamoja msimamo jinsi ambavyo ulivyo, ni alama ngapi zimesalia kwa Simba kuweza kusogea pale kileleni, lakini pia yuko nafasi ya ngapi, kwa sababu tunajua baada ya Azam FC kushinda mchezo wake wa jana aliweza kumshusha Simba mpaka nafasi ya tatu. Sasa msimamo umekaje? Tutajua yote haya hivi karibuni, lakini kwa sasa tuangalie ni mambo yepi makubwa ambayo yamejiri katika mchezo wa leo. Tactics, Simba je, wamestruggle kupata bao 1-0? Mwadui walifeli wapi mpaka wakapoteza mchezo na vitu vingine kama hivyo. So far ukiangalia kwa average performance ya dakika 90, Simba hawakuwa na mchezo mzuri sana ukilinganisha na michezo mingine iliyopita, lakini kitu cha msingi ambacho wamefanikiwa ni kuondoka na alama tatu muhimu katika kapu lao katika siku ya leo. Lakini kwa benchi la ufundi na wachezaji wa Mwadui wameweza kutuonesha mechi nzuri ya kutazama na kukubali kuwa watumwa kiwanjani, na walijitoa sana kukimbia maeneo mengi ya uwanja na kuwapa Simba mtihani mgumu wa kujibu. Kwa hiyo tactics za mwalimu wa Mwadui zinaonekana zilifanya kazi, na ndio maana Simba leo wamestruggle angalau kupata bao moja katika uwanja huo wa Kambarage. Lakini pia tuweza kuangalia Simba walianza mechi kwa tempo ya chini kiasi, na kama nafasi ya Mwadui kwenye msimamo iliwafanya wa relax kidogo, lakini kadiri dakika zilivyokuwa zinazidi kusonga ndio jinsi ambavyo kengele ilikuwa inaanza kugonga vichwani mwao na kujua kwamba wanahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huo. System ambayo alikuja nayo mwalimu Didi Gomes da Rosa katika mchezo wa leo ya 4-2-3-1 ilikuwa sahihi sana kwenye makaratasi, lakini katika uwanja wa Kambarage ile pacha ya Mkude na Nyoni ilikosa nguvu ya kuisukuma zaidi timu na kusonga mbele ya sofa. Pia tunajua wote wawili ni viungo wa kabaji. Lakini pia kocha wa Mwadui alionekana kujiandaa zaidi kisaikolojia, lakini pia aliamua kutumia low block defensive system na ambayo waliicheza kwa umakini mkubwa sana, na kwa mentality ya leo ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama hii timu ndiyo ambayo inaburuza mkia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na aina ya mchezo ambao waliucheza mbele ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Lakini ukiangalia kwenye individual performance za wachezaji, Joash Onyango alionekana kuwa katika kiwango kizuri na tunaweza kumuita ni nusu mtu na ni nusu chuma kutokana na kuonesha umwamba katika eneo lake. Viwanja vigumu kama vile vinahitaji watu wagumu kama Joash Onyango kwa ajili ya kuvimudu. Alikuwa bora hewani, akawa bora kuzuia njia za counter attacks ambazo Mwadui FC walikuwa wanazicheza. Lakini pia Larry Bwalya katika mchezo wa leo, hesabu za mpira zililala kwenye ubongo wake. Aligusa na kuachia mpira haraka haraka kwenye nafasi, na viungo wa Mwadui walienjoy kuwa karibu na Chama, lakini sio Larry Bwalya katika mchezo wa leo. Lakini kwa upande wa Mwadui, William Lucien Gallas yeye alinikumbusha mapafu yake kwenye kusaka mipira kama mapafu ya mbwa anavyosaka mnofu kwenye chumba cha kisa. Alikuwa bora sana kwenye kukaba na kuanzisha mashambulizi. Changamoto pekee iliyomsumbua ni uwezo wake wa kupiga pasi ndefu na zenye macho, yani zile pasi sahihi. Lakini kama tunavyojua goli pekee lilifungwa na nahodha John Raphael Bocco, lakini alikuwa ni mbele ama ni dhidi ya mabeki wagumu, kiwanja kigumu, lakini pia hiyo ni shughuli ya kwake ya kumaliza mechi kama hizi ambazo zinafungwa kwenye viwanja vigumu. Na hata bao tuliloliona amelifunga John Raphael Bocco, bao lenyewe lilikuwa ni gumu. Ni aina ya mabao muhimu ambayo ni nadra sana kuyaona yakikumbukwa mwishoni mwa msimu huu. Lakini mwishoni tukimaliza na Uhuru Selemani, alikuwa na mechi yake mkononi, alijitoa na kujituma sana, lakini aliweza kudhibitiwa na Shomari Salum Kapombe vyema na jinsi ilivyokuwa. Na hayo ndio baadhi ya mambo tu ambayo tumeweza kuyatazama kwa jicho la tatu katika mchezo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Simba walikuwa wanaalikwa na Mwadui kule mkoani Shinyanga. Sofa tuangalie sasa msimamo na tuje kureflect kile alichokisema ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara. Dar es Salaam Young Africans bado wako kileleni wakiwa na jumla ya michezo 25 na goal difference yao ni ya 23 wakiwa na alama 54 katika kibindo chao. Simba Sports Club baada ya kushinda mchezo wa leo anachumpa mpaka nafasi ya pili, sababu jana alikuwa msimamo unaonesha alikuwa nafasi ya tatu na amecheza michezo 22 pungufu ya michezo mitatu dhidi ya wanaongoza ligi Dar es Salaam Young Africans. Ana alama 52 kibindoni na goal difference yake ni 43. Tofauti ya goal difference ni 20 baina ya yule anayeongoza ligi na Simba, yani Simba amemwacha Yanga kwa goal difference ya mabao 20. Lakini watatu ni Azam, yeye ana michezo 26, goal difference yake ni 20 na ana alama 50 kibindoni mwake. Kwa hiyo ukiangalia Simba ana viporo vitatu vya kucheza na mpaka hivi sasa tunavyozungumza bado alama 2 tu ili aweze kumshusha Yanga pale kileleni. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Kagera Sugar basi unaweza ukaleta mabadiliko katika msimamo huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa hiyo tuangalie matokeo yatakayokuja yatakuwa na faida gani kwa Simba, kwa sababu kwa namna yoyote akipata ushindi basi ataweza kumshusha mtani wake wa jadi katika msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na yeye kuchumpa mpaka nafasi ya kwanza. Nipe comment yako, umetazama yepi katika mchezo wa Mwadui dhidi ya Simba?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.